Tulipata taarifa kutoka kwa wananchi wema ambao walisema kwamba kuna hili eneo wanaona Wachina wanaingia, wanatoka, wanaingia, wanatoka, lakini wana mashine zile za kufanya betting, sijui ndio za kamari, lakini hawajui ni nini kinachoendelea. Lakini mara nyingi wanasikiaga mlio ambayo sio ya kawaida kama mnavyosikia kwenye background. Sasa na sisi tulikuwa na wasiwasi, tukasema labda wananchi labda wameshtukia kwamba hawa Wachina hawako kihalali. Tumekuja katika harakati za kuweza kucheki uhalali wao wa kuwepo nchini na wanafanya shughuli gani. Na tulipofika hapa, tulipoingia kwenye nyumba yao sitting room, tulikuta mafurushi ya pesa ambazo ni coins za shilingi 200 200 na 500 500. Kwa kawaida hizi pesa hata kama unafanya biashara zinatakiwa ziende benki, lakini badala ya kwenda benki wao wamezihodhi ndani ya nyumba. Na tulipofanya msako sasa, tumekuta kuna viroba vimejaa pesa kwenye mashine. Mashine zile zenyewe spare part ndani ni pesa ya Kitanzania, yaani hizi coin za 500 200 ndio zimeshikia sehemu fulani fulani za mashine zile ndani, na tumeweza kuzitoa kwa haraka haraka kwa hesabu wanaotuambia kwamba kwenye boksi kuna milioni 2 na kwenye nini, tumekuta ziko zaidi ya milioni 200 shilingi za Kitanzania, zaidi ya milioni 200 ambazo ni sarafu ambazo zimewekwa ndani. Na tukienda mitaani hizi sarafu hazipo. Kwa muda mrefu sana kilio cha sarafu hapa Morogoro kimekuwepo. Unakwenda sokoni ukitaka chenji unaambiwa hakuna chenji. Saa nyingine mtu anaweza anunue kitu cha shilingi 300, lakini anaambiwa hana chenji ya shilingi 200. Kwa hiyo unakuta mtu anaondoka hanunui kitu au anaacha au anafosiwa kuchukua kitu ambacho hakukihitaji, pengine ile pesa angeweza akanunulia kitu kingine. Kwa hiyo tatizo la sarafu lipo na tumekuta sarafu zaidi ya milioni 200 ziko katika eneo hili. Nimewasiliana na gavana wa Benki Kuu, naye amenieleza sheria wanatakiwa mfanyabiashara yeyote anapofanya biashara ni lazima apeleke pesa zikahifadhiwe benki. Akihitaji pesa anakwenda kuchukua. Lakini kwa utaratibu huu wa betting kuna kiwasi ambacho wanatakiwa wawe nacho kwenye mashine yao, lakini sio mlundikano wa pesa kama hizi tulizozikuta hapa, milioni 200, milioni 200, na sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo mimi nitakachokifanya, kwa kuwa hili ni kosa la kuhodhi pesa zisiingie kwenye mzunguko, hawa Wachina ni